Watu watatu wamepoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyohusisha gari ndogo aina ya Hiace iliyokuwa na abiria kugongana na fuso lililokuwa limebeba tofali katika eneo la Nyakato jijini Mwanza. Ajali hiyo, kwa mujibu wa mashuhuda, wamesema imetokea majira ya saa 2 asubuhi baada ya fuso iliyokuwa inatoka Igoma kuelekea Buzuruga kuacha njia na kugongana na Hiace hiyo. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amezungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza na kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Gari hilo liliyagonga magari hayo kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 18, ambapo majeruhi hao waliweza kufikishwa katika hospitali za Nyakato lakini na Sekou Toure, ambapo majeruhi 15 walitibiwa na kuruhusiwa. Walipata majeraha ya kawaida, wametibiwa mpaka sasa hivi tunapoongea waliruhusiwa. Majeruhi watatu ambao imeonekana kwamba waendelee kupata matibabu, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ingawa hali zao sio mbaya sana. Chanzo cha ajali hiyo ni gari kushindwa kufanya kazi katika mfumo wa breki. Hiyo gari lori ambayo namba zake za usajili narudia, namba T 879 CHF aina ya Tata Tipa, na dereva aliyesababisha ajali hiyo ametoroka. Juhudi kubwa za kumtafuta zinaendelea.
Pearson Omari, bodaboda wa kituo cha Nyakato Sokoni. Chanzo cha ajali ni gari kubwa aina ya skeni ambayo ilikuwa imebeba tofali kutoka juu kuelekea mjini, ikawa imefeli breki. Baada ya kuwa imefeli breki, ikaja ikazikuta gari zingine zimesimama kwa ajili ya kusubiri mataa iziruhusu. Sasa kwa sababu gari zilikuwa hazina namna kutoka, ikabidi zile gari zifika zinagongwa kwa nyuma. Kwa hiyo zimepigwa ajali nyingi sana na gari nyingi zimeanguka chini na baadhi ya majeruhi wengine wamekufa.
Daniel Opanyi. Wakati ajali inatokea nilikuwa hapa, nilikuwa nimepaki hapa. Ilipokuwa inatokea ajali, niliposikia yani honi ya gari, nikageuka kuangalia huku barabarani. Nikaona ile gari imeshawaka taa, imewasha taa. Ndio ikapitia kama gari watatu hivi, akakutana na ice hapo hivi. Akapitia tena na ice. Ilipopitia ice, ile gari inabidi iende tena pande wa kule, kaangukia kule. Ndio nikanani pikipiki hapa, nikaenda pale tukaokoa watu pale. Majeruhi ni nyingi, lakini aliye dedi pale kwenye ice nimeona kama hawa wawili.
Ndugu mwandishi wa habari, kwenye ajali sijakuwepo, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka, chanzo ni hizi taa. Kwa nini? Kwa sababu hizi taa, sisi ni wenyeji wa mji wa Mwanza, tumeishi hapa kwa muda mrefu sana. Pamoja na kwamba tumeishi hapa, tunapata uchungu leo kupoteza ndugu zetu ambao walikuwa watarajii watapata majeruhi au ulemavu au kupelekea kifo. Tunaomba sasa serikali iondoshe hizi taa, kwa sababu hizi taa ziko sehemu mbaya, ziko kwenye mteremko ambao kiasi kwamba gari inapokuwa imefeli breki hawezi kuwa mtu ambaye amesimama kwenye taa akapata taarifa kwamba kuna gari imefeli breki.
Ni uzembe wa dereva hilo mwenye tinga kubwa hilo. Hiyo gari kubwa hiyo ya matofali ndio chanzo kubwa sana cha ajali ya leo hapa. Ndio source kubwa ya ajali ya leo, kwa sababu ndio imefeli breki kutoka kule juu National kufika hapa. Lakini tuombe tu viongozi husika, taa hizi pia zenyewe zinakuwa ni chanzo kubwa sana. Watoe taa hizi za magari, tuachie taa za zebra hapa. At least kidogo itapunguza ule msongamano. Mfano kama leo hapa wapo watu watatu wamefariki, mama mmoja, wanaume wawili. Hili ni pigo pia kwa nchi yetu. Kwa sababu gani? Magari pia haya, kampuni hizi basi ziambiwe